Naam, karibu sana. Ni Afya Comedy na hii ni TVE Tanzania bwana. Asante sana kwa kuendelea kuwa mdau wetu. Tumepata maoni na ndio maana tumerudi tena. Na maoni yenu nimeyafanyia kazi bwana. Vile vile mlivyoniambia mnawahitaji wajomba, akina bwana Kiduga. Leo wapo tena hapa. Endelea kuwa na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi hiki ambao ndio huu mpaka mwisho. Utapata elimu pamoja na burudani. Naitwa Kitenge na hii ni Afya Comedy na hapa ni TVE Tanzania. Asante na karibu sana.
Bwana wanasema asiyeshukuru hana shukrani.
Ana shukrani. Kwa hiyo lazima kwanza tuwashukuru wadau.
Watasema Tanzania asanteni sana. Tumesikia maombi yenu, tumewaelewa na maisha turudi tena, tukweli tumerudi tena, tunashukuru sana.
Tumerudi tena.
Alafu bwana kutena naye bwana Dr. Kitenge katupokea. Bwana Majizo naye katupokea.
Sana.
Asanteni sana jamani.
Asanteni sana.
Tupo pamoja. Leo tena tupo kama kawaida, siku nyingine, wiki nyingine, show ni ile ile, watu ni wale wale.
Ile ile.
Kucheka kunaendelea.
Na ndio maana leo tumekuletea irabu.
Na hii labu
Irabu zile sisi ndo tumetunga mashuleni wanatumia.
we.
Zile A, E, I, O, U zote zina maana.
A E I O U. Ila sasa Swaiba, kabla yote kuna wengine leo kwenye kipindi leo ndio siku yao ya kwanza. Unajua wiki iliyopita kuangalia. Tujitambulishe majina yetu. Naitwa nani ndugu yangu?
Kwa jina naitwa Liwatani Ostaz Kiduga Ndimu Chumia Tumbo funga funga mzigo usiweza uwezi ukaubeba, si vazi wala si pesa, kauli yangu yatosha. Sipendi sipendi ukijipendekeza sikuachi, hilo ndio jina langu.
Sawa sawa. Bwana mimi naitwa Mr. Bembeleza Gentleman, mwanaume asiye na michepuko duniani. Yaani mlugulu wa kwanza kupanda boti kwenda Zanzibar ndio mimi hapa. Wengine wote walichelewa. Sasa leo bwana tumekuja na kitu kipya.
Kitu kipya kabisa, new brand.
New brand kinaitwa. Jamaa unasema hiyo
A, E, I, O, U imegawanyika mara mbili.
mara mbili.
Huku imegawanyika kwenye afya, huku imegawanyika kwenye elimu.
Huku kwenye elimu. Tuanze kwenye elimu kwanza. Kwenye elimu. A, E, U kwenye elimu.
Mimi ndio mtunzi wa irabu, Ndio maana mashuleni wanafundishia.
Wewe ndio mtunzi ilabu zile. Wewe masiala wewe. A ina maana gani?
Angalia mpango wako wa maisha, mabondeni mtabomolewa.
Hiyo A hiyo. E nasemaje?
Mwenyezi Mungu tujalie na sisi tupate hela. Wenzetu wametulia, sisi tunanengeneka kwenye TV.
Hiyo E hiyo. E inasemaje?
Ingia kwenye ndoa uone tabu zake. Mimi nafua, napiga deki, naosha vyombo nyumbani.
Wewe ushakula limbwata. O inasemaje?
Ongea ukweli uonekane mbea kama mantilio, unapika chakula kizuri wenyewe unakula makoko.
Wala sala pata hasara. U ya mwisho.
Ukiona unampigia simu mpenzi wako apokei, ujue kashapata dume suruali, jipange upya.
Jipange upya, ndio maana A E I O.
Ndio maana A, E, I, O, U.
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kitakachokuburudisha na kukuelimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya kupitia ucheshi na vichekesho. Ni hapa hapa TVE Tanzania. Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.
We chizi.
Hapo hapo.
Domo kaa kwa hapa bwana.
Na chino sikachenga za togwa.
Na wewe mwenye mashavu kama bakuli ya supu.
Visigino kavi kwa mevakawa.
Na wewe mwenye meno kazi pia jinsi.
Tatizo lako ndugu yangu, akili yako ndogo.
Nani akili yake ndogo?
Sasa wewe unakuwa na masomo madogo madogo.
Uliza.
Naanza na Kiingereza.
Toa.
Baba unamjua?
Namjua.
Baba kwa Kiingereza utafaza. Je, babu?
Askofu.
Wewe mwewe, unaona ujinga. Wewe akili zimo kweli?
Zimo.
Dada unamjua?
Namjua.
Dada kwa Kiingereza anaitwa sister. Je, kaka?
Padri.
Wewe una kichaa.
Huwezi kumpata sister kama padri hayupo.
Nyani unamjua?
Namjua.
Nyani kwa Kiingereza anaitwa monkey. Je, tembo?
Mpale. Mangi na Mpale wote wanatoka Kilimanjaro.
Wewe unajua sio mzima wewe.
Mi mzima wewe.
Nakupa science.
Toa.
Kuku ni jamii ya ndege, samaki jamii ya nini?
Jamii ya meli. Vyote vyombo vya usafiri.
Hapa kazi ipo. Mende kwa moja wakiwa wengi.
Mende, viende,
Mbuzi kwa moja wakiwa wengi.
mbuzi, fyuzi.
Hivi akili zimo kweli?
Wewe mwenyewe akili zimo.
Mimi afadhali yenye maana.
Na kuuliza maswali ya viwango. Vidole kwa Kiingereza vinaitwa finka, kichwa kitaitwa maana ini kwa Kiingereza linaitwa liver, moyo utaitwaje?
So anakopesha. Ubungo mataa kutoka Riverside Ubungo enda kwa mguu, kwani mbali pale ndugu yangu.
Maana nyati kwa Kiingereza anaitwa buffalo, je pundamilia?
Saibaba au Super Feo?
Maana yake nini?
Mabasi ya mkoani hayo.
Mtoto wa kwanza wa rais mstaafu anaitwa Ridhiwani, mtoto wa pili wa waziri mkuu ataitwa nani?
Atakuwa lizi tu, wanaenda kwa namba viongozi wale.
Kwa nini? Wewe una mapepo kichwani wewe sana.
Maana kazi tofauti, matumizi sawa. Na mimi nimegundua Wamasai kwa lipi?
Yaani hakuna watu mimi nawakubali kama Wamasai. Wamejiongeza. Wewe Wamasai wewe hujui walivyojiongeza?
Kwa lipi? Umejiongeza kwa lipi? Ila kweli
Wamasai zamani walikuwa wanabeba silaha nyingi hazina faida.
ndio huku anapanga huku ana lungu, mkono ana fimbo.
Masai zamani utamkuta huku ana panga, huku ana lungu, mkononi ana fimbo. Lakini sasa hivi wamejiongeza.
Sasa hivi ile fimbo duka wanauzia viatu, wako sahihi.
Ile fimbo imegeuka duka, wanauzia viatu mtaani. Kile kirungu wamekata wanauzia shanga.
Wamekata wanauzia shanga, sila imebaki panga.
Hawana asi, silaha imebaki panga peke yake. Yaani nakwambia aje, endelea kuangalia Afya Comedy.
Afya Comedy. Habari ya mjini. Sasa
chini ya mkurugenzi Majizo.
Majizo. Hatari sana.
Bila kumsahau Mr.
Mr. Kitenge.
Kitenge.
Yuko vizuri.
Yaani yuko vizuri. Tupo tuna nani kabisa hapa, hatuna wasi.
Tunatiririka. Sasa mimi nimegundua mwenzio, nyimbo zamani zimetulia.
Unacheza unamaliza.
Utasikia tunaomba nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, ah mama moyoni naumia.
Naomba nipate lau nafasi nipate kusema nawe kidogo, mama moyoni naumia.
Uno wadodo kumbe lamani.
Lakini vijana sasa hivi hawana nyimbo.
Kama singeli.
Sichezi.
Kwa nini? Wanakuhimiza tu, shika ukuta mwanangu, cheza singeli.
Wanakuhimiza tu, shika ukuta mwanangu, cheza singeli.
Sasa we unashika ukuta, usalama wako.
Wewe baba Adija unashikishwa ukuta, usalama wako vipi?
Vijana wana matatizo.
Msanii mmoja Darasa.
Ekoni Eko anakuambia oh, oh, nobale mwana siri tugeza nobale lilo wesana nenzo mamba promise.
Oh, oh. Sasa mshindi Darasa kampenda mkewe akamwimbia nyimbo za upendo, kama nilikupenda sitojali shida ulizobeba.
Darasa ilikuwaje? Nyimbo za upendo, kama nimekupenda sitojali shida ulizobeba. We
Mwanamke kapiga simu kijijini kwao, familia yote kaijaza kwa Darasa.
masiala Darasa alivyorudi timu ya mpira inasemaje?
Darasa narudi nyumbani anakuta timu ya mpira, kachenji nyimbo, pwapwalimpwa umwaleta ndugu zako.
Too much.
Mwanamke alivyosikia vile mbio anakimbia Darasa kamuona, unataka kukimbia na una breki.
Darasa kamwona unataka kukimbia na una breki, kadondoka.
Mwanamke tii chini, rudi ndani, demu hataki.
Demu hataki, ndio rudi utotoni, ukigoma kwenda na kuweka mgongoni.
Darasa kachenji nyimbo, rudi utotoni, ukigoma kwenda na kuweka mgongoni. Demu mwenyewe karudi kwa Darasa, maisha yanaendelea.
Maisha ni bwana, kuku kwa moja wakiwa wengi, mende kwa moja wakiwa wengi, maana yake twende tuje tuangalie Afya Comedy mwanzo.
Kuku vyuku mende vyende, twende. Afya Comedy ndio kila kitu.
Habari ya mjini.
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kitakachokuburudisha na kukuelimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya kupitia ucheshi na vichekesho. Ni hapa hapa TVE Tanzania. Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.
Sasa bwana, kabla hujaondoka, unajua ndugu yetu naye ananongwa Kitenge hajaongea,
Nani? Kitenge hajaongea. Kitenge atakuja kuongea baadaye.
baadaye.
Kwa sababu yeye ndo muhusika na yeye ndo katuleta hapa, mwenyeji wetu, lazima tuagane.
Ndio kweli. Afu mbaya zaidi mimi nimegundua kitu. Zamani ukiokota makopo bonge la chizi, tena chizi mkubwa na kitambulisho anacho.
Ndio sasa hivi mjasiriamali.
Ila mimi sehemu moja siwaelewi, kuokota makopo la kwani mpaka uwe mchafu?
Wapi? Sio wakota makopo. Kwani hao wenzio?
Nani?
Komedi wenzio? Mbona wakipita mtaani wachafu?
Najua walikuwa wanakota makopo zamani.
Basi naona wazazi hao.
Wazazi kweli una akili wewe.
Maana mzazi yani ukitaka kujua kipaji cha mtoto wako rahisi.
We
Ukiona umepata mtoto wa kiume mweusi ti, usimtafutie kazi.
mweusi ti ana kazi yake. Kazi gani?
Kazaliwa na kazi yake.
Ipi? Hata hili toba.
Hata hili kimwagikia chafuka. Na ukiona umepata mtoto wa kiume analia mkono kaeka hapa, mwingine anachezesha, akiwa mkubwa ujue muuza karanga, huku kabeba kikapu, huku analiza nyanga.
Ndio. Kaka lema. Ndio. Muuza karanga huku nyanga kweli.
Sasa umepata bahati mbaya, umepata mtoto wa kike analia anachezesha mkono mmoja, akiwa mkubwa ujue.
Ndio. Ndio.
Sasa umepata bahati mbaya, umepata mtoto wa kiume analia anageuka pande zote, akiwa mkubwa ujue muuza mitumba.
Kaenda huko, kaenda huko. Muuza mitumba we.
Maana uuza mitumba sokoni hawatulii, utasikia 3,000 pale, 2,000 pale, 5,000 pale.
Sokoni hawatulii, utasikia 3,000 pale, ndio 4,000, 5,000 pale.
Hivyo ndio vipaji vya mtoto hivi.
Vipaji vya watoto. Bwana huko sasa ndugu yangu, unajua sisi tukiongeza tunaonekana tunagubu.
Ndio.
Tutakuwa na nongwa.
Yaani hapa zamu yake Dr.
Kitenge.
Kitenge.
Alafu sasa jamani, si hatuogopi, tunaogopa nongwa. Maana Wazalamu wanakwambiaje? Nyumba ianguke, mwali atoke. Unaona?
Na unaambiwaje? Wazalamu wanakwambiaje? Samka uje walolela kofa waja melo jako waleka kuja kwa umetaku mwako karibu ila waenga. Yaani karibu ina waenga. Karibu ule. Ukiacha kula unakataza kwako.
Hey.
Ukila uloo wako sasa utachagua wewe kuangalia vipindi hivyo vingine.
Afya Comedy au vipindi vingine bora uangalie hapa.
Wewe bora uangalie Afya Comedy ina afya.
Afya Comedy ndio kila kitu. Cha mwisho bwana, nataka tumalizie hapa jamani. Yaani wae na waheshimu sana wae. Mzungu aliwaharibia posi.
Kwa nini?
Awali mlinzi wae.
Wale hawali mbwa.
Mzungu ndio aliharibu. Mzungu baada ya vita vile kaenda pale kaagiza ugali maharage.
Ndio.
Sasa alipoagiza ugali maharage, mwe alienda kaunta kule. Akasema naomba ugali madogi. Madogi ke ni maharage. Sasa mzungu aliposikia ugali madogi, kaunganisha no dogi mpaka leo kaambukiza maskini ya Mungu.
Jamani, lakini mkae mkijua na maneno yanaumba.
Karibu sana. Yanaumba kweli.
Watoto tukiwazaa wakifanya kosa usimwite we mbwa wewe, akiwa mkubwa anakuwa mlinzi.
Hii we mbwa we kosa, anakuwa mlinzi. Si unaona kwenye mageti usiguse, kuna mbwa mkali, gusa.
Wewe si unaona kwenye mageti wameandika usiguse, kuna mbwa mkali, gonga hodi, anaotoka mbwa yule.
Anatoka mtu anaumba.
Maneno yanaumba wewe.
Shao wiki ijayo.
Bye.
Naam mtazamaji, bila shaka umecheka, umeenjoy na umepata burudani ambayo ulikuwa unaitaka bwana. Kama kawaida, wale jamaa wakimaliza huwa wanataka na meneja wao wazungumze kitu. Karibu tena bwana.
Asante, asante sana ndugu Kitenge.
Kwa mara nyingine tena.
Nashukuru sana kwa mara nyingine kunikaribisha katika studio yako. Hakika una upendo kweli kweli ndani ya Kwaresma na Swaumu hii.
Naam.
Mwenyezi Mungu akulipe kwa nia yako nzuri.
Tunashukuru. Amina. Mrejesho, unajua simu zimekuwa nyingi. Hebu waambie Watanzania na uwashukuru pia.
Bwana niwashukuru sana kwanza kupitia Afya ya Comedy, simu zimeanza kuita. Tuwashukuru sana ndugu wa Tanzania kupitia TV yenu bora mnayoipenda ambayo imesambaa karibu duniani kote.
Safi sana. Wakumbushe namba ya simu bwana.
Namba yetu ya simu kama kawaida tunapatikana kwa namba 0712 54 65 77. Unaweza kutupata kupitia YouTube, TikTok, Facebook na Instagram. Karibuni sana, tunaombeni msituchoke. Tumekuja kwa mara nyingine, mtushike mkono tena. Bwana Kitenge, nashukuru sana.
Asante sana bwana. Hii ni TV Tanzania na hapa ni Afya Comedy. Asante pia TVE, asante wewe mtazamaji, asante Profesa Majizo, Mr. Sebo, Ndaula, Hamidi, Dizo, hiyo timu wenyewe, mabosi wenyewe pale EFM na TVE. Bwana, mimi niseme tunawashukuru sana kuendelea kuwa na sisi na kuendelea pia kutoa ushirikiano na hata kwa hawa comedians wetu. Kwa hiyo endeleeni kufanya hivyo hivyo bwana. Sisi sote ni Watanzania, tuendelee kushirikiana kwa pamoja na tusaidiane. Mpaka wiki ijayo, endelea kuwa hapa hapa yani kwenye Afya Comedy bwana. Mimi sina la ziada, tunasema tu kwaherini, bye bye.
Kwaherini, bye bye.
Usikose mfululizo wa vipindi vinavyoendelea kufuatia hapa hapa. Bye.
Usikose kuangalia kipindi cha Afya Comedy kitakachokuburudisha na kukuelimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusu afya kupitia ucheshi na vichekesho. Ni hapa hapa TVE Tanzania. Afya Comedy, elimu na burudani. Kucheka ni afya.